Bana, niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile. Hapa tunazungumza soka trending story tu. Maneno ya chuma cha Mjerumani yanapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Tupo Buguruni Rozana pale mkabala na kote za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Tuko Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na pale Tuangoma kwa Sako. Kuna ujumbe mzuri ambao nitakupatia hapo baadaye. Tumsikilize chuma cha Mjerumani kile ambacho anazungumza na sisi, kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata mfululizo wa exclusive interview tunapokuwa na chuma cha Mjerumani na wana michezo wengine. Chuma cha Mjerumani Ibrahim AMBOKILE, mambo vipi kaka?
Niko vizuri sana.
Shwari kabisa.
Nashukuru Mungu niko vizuri.
Bwana chuma cha Mjerumani, nataka tuzungumzie mambo kadhaa ambayo yanaendelea hivi sasa. Upande wa Young Africans kumekuwa na comment ikionekana kama kuna wachezaji yani Yanga wanashindwa kusoma alama za nyakati. Mojawapo golikipa Djigui Diarra ikionyesha kama ametumikia Young Africans kwa misimu mingi, sasa sio lazima tena kuendelea kuwepo, lakini inaonekana kama Diarra ni mkubwa zaidi ya timu kwa sasa pale ambapo amefikia. Ukisikia comment kama hii, maoni yako ni yapi?
Kwanza ni waonye wana Yanga na ni wasihi viongozi wa Yanga wasiingie katika mkumbo wa hovyo namna hii. Yoyote anayerusha madongo kuhusiana na Djigui Diarra anamtaka Djigui Diarra. Nchi hakuna golikipa kama Djigui Diarra. Hawa wengine wote hawa wa kawaida sana kwa Djigui Diarra. Wengine wote hawa wepesi. Wengine wote hawa unga unga mwana. Kwa ukiona mashambulizi yanakwenda kwa Djigui Diarra ni kwamba ni njia wanashindwa kusema tunamuhitaji, lakini wanajaribu kutumia mbinu au njia ya kuweza kumbagaza Djigui Diarra. Djigui Diarra mmoja ni magolikipa wote wa ligi kuu.
Bwana Chuma, Magolikipa wote wa ligi kuu.
Ndio uhalisia. Djigui Diarra wa Yanga Afrika, unganisha magolikipa wote wa ligi kuu na hawatoshi quality yake aliyokuwa nayo. Sawa? Yaani tumeamka Djigui Diarra hayuko leo Yanga, free agent, Simba wa kwanza kumchukua. Kwa sababu Simba hawana quality ya Djigui Diarra. Na ndio maana ibuka mengi kwamba ni mkubwa kuliko timu. Hakuna kitu kama hicho. Ni kauli za vijiweni za hovyo. Ikitokea sisi nature yetu kwa asilimia kubwa wa Tanzania tuna kitu kimoja. Akitokea mtu apendi mambo ya hovyo na anasema kweli, anaonekana ana kiburi. Unashindwa kujibu hoja yake, unaanza kumwataki kwa matukio ya negative. Na haya ndio ambayo tunakuja kuyaona hata katika mitandao ya kijamii. Mi Chuma natoa hoja yangu, mtu anashindwa kujibu hoja, anaenda kwenye matusi. We si fulani, si fulani, sawa, niletee hoja. Unaelewa vizuri? Djigui Diarra mmoja, magolikipa wote wa ligi kuu hawamfikii wote.
Kinachozungumzwa Chuma zaidi ni kwamba mkubwa kuliko timu, reaction zake kwenye baadhi ya michezo. Tumeona mfano hapa, kuna mchezo ambao Diarra alitoka alisema ameumia, lakini kuna wengine wanatafsiri kwamba Diarra alisusia mechi.
Diarra ima alitoka, ima alisusia, si ndio? Bado haimuondoi kuwa golikipa bora. Sawa? Mi mwenyewe sipendi mambo ya kipuzi. Unaelewa vizuri? Djigui Diarra sidhani kama ilikuwa ni kweli aliamua kususa ama la. Lakini ukweli usiopingika, wachezaji wa Yanga kwenye mechi ya Dodoma walifanya uhuni. Huo ndio uhalisia. Unaelewa vizuri? Na Djigui Diarra hakupendezwa na yale mambo. Wewe unatoka mchezoni kiasi hicho, mechi na Dodoma. Ahali utafungwa ngapi? FAR Rabat utafungwa ngapi? Mamelodi utafungwa ngapi? Djigui Diarra alikuwa yuko sahihi 100%. Kwangu mimi sipendi mambo ya ovyo. Haiwezekani. Yaani mechi ya ligi kuu inakupa pressure, mechi ya ligi kuu. Finali ligi ya mabingwa utacheza wewe? Haiwezekani. Kwa inatumika mbinu ya wanayanga kuamini Djigui Diarra si lolote si chochote. Yanga ndio timu ya kwanza kuleta golikipa bora kupata kutokea katika nchi hii. Wote kina Juma Kaseja, wote kina Mapunda, wote hao hawamfikii Djigui Diarra. Wote kwenye karia yao ya maana hawamfikii.
Tafsiri yako Chuma ni kwamba Kwenye nchi hii hakuwahi kutokea golikipa kama Diarra.
Huo ndio uhalisia. Huo ndio uhalisia. Djigui Diarra jenzi hii. Djigui Diarra na magolikipa waliopita sasa daka kama nyani, hakuna anayemfikia. Djigui Diarra ni role model wa magolikipa wote tangu ligi kuu imeanzishwa Tanzania bara. Unabisha njoo kwenye takwimu hapa. Wewe sio kwa uchochoroni huko tu hatukuoni. Tunamuona Djigui Diarra huyo hapa. Mbivu na mbichi tunaziona. Djigui Diarra hakuna kumfananisha naye. Wewe muamshe beka sasa hivi asubuhi au alfajiri, kipa gani bora anatamani kufanya naye kazi, atakwambia Djigui Diarra, sio Kasali. Simba mpaka dakika hii kipa wao mbali na kwamba sio kipa mbaya Kasali, sawa, ila wanajaribu kumdogosha, wanamkubali Djigui Diarra, wanatamani leo kesho wawe na Djigui Diarra kuliko Kasali, licha ya kuwa Kasali simvunjie heshima, ni moja kati ya magolikipa wazuri tu, na ndio maana hata clean sheet hazipati kwa bahati mbaya, licha ya kuwa clean sheet ni ya timu. Unanipata vizuri? Ehe, inahesabika kwa sababu yeye ni mlinda mlango, lakini kwenye 1v1 golikipa namba 1 Tanzania hii Diarra, golikipa namba 2 Diarra, golikipa namba 3 Diarra, mpaka 16 mtaenda kutafutana 18 huko, lakini Djigui Diarra kuanzia namba 1 mpaka 16 ni yeye peke yake, hakuna wa kumzidi. Huo ndio uhalisia.
Chuma, quality ya Diarra inaihukumu Young Africans endapo siku ikitokea wanamkosa kumpata golikipa design kama hii.
Yes, for sure. Yanga mpaka dakika hii, yaani useme Djigui Diarra sasa tunamweka kando, magolikipa ambao wapo bado inabidi waombe dua sana ili wawe na utulivu, na inategemeana na game. Hili nalisema mdogo wangu Msheli alijue, nalisema Buffon alijue, lazima waambiwe ukweli, wanapaswa kupambana. Djigui Diarra sikata ana makosa yake, lakini mpaka dakika hii Msheli mwenyewe anajifunza kwa Djigui Diarra, Kasali kwa Djigui Diarra, na hata kama angekuwepo Juma Kaseja angejifunza pale. Hata hivyo Mapunda si Dile si nani, wote unawajua wewe, wangejifunza pale. Wakina Ayubu Lakred wangejifunza pale, kina Pinpin Camara. Na moja kati ya watu ambao wanajifunza ni Pinpin Camara. Bahati mbaya tu kaumia. Pinpin Camara. Pin Kamara alikuwa anamkubali sana. Na ndio maana Pinpin Camara kwenye mechi za dabi ya Kariakoo, mechi ikiisha namfuata Djigui Diarra, kaka naomba unifanyie upembuzi. Vipi leo nimefanyeje? Djigui Diarra anamsikiliza, unatema sana ndani ujue. Unatema sana ndani, kwa makini. Anamuelekeza. Bahati mbaya ndio hivyo, kapita changamoto, lakini moja kati ya magolikipa bora ambao kupata kutokea nchi hii, She Djigui Diarra, Djigui Diarra, hiyo ni habari nyingine shekhe.
Kuna mchambuzi anasema kwamba
Djigui Diarra mzee, Manuel Neuer na Djigui Diarra nani mzee? Nakuuliza wewe hapa. Golikipa wa Bayern namba 1 na Djigui Diarra nani mzee? Golikipa namba 1 Al Ahly na Djigui Diarra nani mzee? Unaleta hoja ya kipuuzi tu ajifanya mkubwa kuliko timu. Nani kakwambia? Sio kweli.
anachozungumza pia Yanga inashindwa kusoma alama za nyakati. Time ya Djigui Diarra kama inaelekea kuisha.
Nisikilize. Inaelekea kuisha, anayemzidi Djigui Diarra nani? Yaani wewe nitajie golikipa ambaye, si ndio? Yanga hawasomi alama za nyakati Djigui Diarra anachokifanya, na kuna golikipa ambaye anamzidi, nitajie. Naangalia huko.
Kwa sasa hakuna.
Sasa kumbe alama gani za nyakati? Kwa sababu mpaka dakika ninapokuambia hapa ndo piki ya Djigui Diarra hapa.
Yaani alama za nyakati ni kwamba kama anatakiwa kuondoka, amecheza misimu mwingi sana.
Sawa, hakuna shida. Kipa atakakata miaka 50 kwenye timu. Wala hakuna shida kama tu yuko makini. Yaani Djigui Diarra bado hatujafika mahali pa kusema huyu hafai, sasa aondoke. Katika ligi yetu. Na niwaambie leo kweli, value ya ligi yetu ya NBC ni uwepo wa Djigui Diarra pale. Nakwambia quality yake aliyokuwa nayo ni quality ya hali ya juu sana. Ndio maana narudia, hakuna kipa yoyote wa kumzidi. Kwa hiyo yoyote anayesema Yanga iangalie alama za nyakati, nyie hivi mkweli mko serious nyie? Buffon kadaka na miaka mingapi? Buffon Iker Casillas amedaka na miaka mingapi? Edwin van der Sar, Peter Cech wamedaka na miaka mingapi? Manuel Neuer kombe la dunia la mara ya tatu anakwenda hili. Uongo kweli? Sasa
Kiujumla katika wachezaji,
yeye Manuel Neuer akifungwa na Frankfurt huko, kwamba sikiliza Bayern, someni alama za nyakati. Huyu Manuel Neuer ni mkubwa kuliko Bayern. Mpuzi kabisa huyo mtu anayesema hayo mambo. Ndio uhalisia.
Kwa hiyo kwenye namba 1 na namba 1 2, kiujumla katika wachezaji wote quality ya ligi kuu, wachezaji wenye quality na katika wawili tu, Diarra ameweka namba ngapi
Djigui Diarra namba 1, yani ndio quality ya kwanza
kwenye ligi hii?
Kwenye ligi hii. Yani ligi kuu ya NBC, quality ya kwanza Djigui Diarra.
Katika wachezaji wote haijalishi huyu Nani
Sikilize Babu Ali, quality ya kwanza ni Djigui Diarra. Quality ya kwanza ni Djigui Diarra.
Wanafuata wachezaji wengine.
Wewe fuatilia golikipa, yani mchezaji mwenye quality ya kwanza ni Djigui Diarra. Fuatilia CV yake. Kuna mashindano ambayo amecheza ya Afrika hapa hujafika na hujafanya chochote. Uongo kweli? Nenda kasome takwimu za Djigui Diarra. Kuna mchezaji ambaye wote mzawa nchi kasumbua kwenye AFCON, watu wamemwimba kutoka NBC kumzidi Djigui Diarra. Ando niambie saizi na tuko naye.
Hakuna.
Nani? Hakuna. Mtaji unamjua wewe? Chama kaimbwa huko. Libasa kaitwa akaimbwa. Aura kaimbwa. Leta list yako hapa. Lakini sasa hivi ukiangalia golikipa ambaye amesumbua AFCON na ameondoka na jina ni Djigui Diarra. Fuatilia AFCON iliyoisha. Golikipa kutoka Yanga Djigui Diarra lazima. Yaani makipa ambayo kuna sumbua, kuna huyu jamaa Djigui Diarra, kuna yule bwana mdogo kwa William kutoka Mamelodi Sundowns kama mapacha vile. Ndio nakuuliza wewe hapa, golikipa mwenye jina la Afrika Tanzania hii, mchezaji mwenye jina ambaye alitikisa Afrika nitajie. Nani? Nitajie hapa.
Djigui Diarra level kubwa Afrika.
Level kubwa sana ile. Djigui Diarra kipa sheke. Djigui Diarra yule, watu wanaona wivu, watu wanaumia kwa mengi. Sio kila unalopewa ushauri ulipokee tu. Mzee wangu Kikwete alisema ukipewa ushauri ama ukiambiwa jambo changanya na akili yako. Kikwete huyo. Changanya nini? Na akili yako. Aliona mbali, sio kila ushauri wa kuupokea.
Oh, wana Yanga wachanganye na akili zao wakisikia maoni kama haya.
Nawaambia ni kweli. Hivyo kwa unampoteza Djigui Diarra, unaenda kumchukua golikipa gani? Golikipa yupi? Golikipa which? Yupi? Yaani unamwacha Djigui Diarra leo Yanga pale Ngangala. Uende kumchukua golikipa gani? Mimi niwaambie GSM, Harris, Arafat na wenzake na Alex Kingai, msiingie kwenye mfumo, msiingie kwenye huu hizi kelele hizi. Hizi kelele hizi watu wanataka muanguke. Maanake moja kati ya faida kwa Yanga, pingili ya mgongo ya Yanga, Djigui Diarra. Haya maneno ya kusema wewe mkubwa kuliko timu ke ni sikilizeni nyie. Acheni, sio kila mtu wa maoni anawapa njia sahihi. Kueni makini, mimi ndo nayewaambia chuma cha Mjerumani.
Cha Mjerumani amezungumza vitu vingi sana, anaitwa Ibrahim Ambokile. Comment yako ni ipi? Mimi naitwa Babu Ali, nilikuwa na chuma cha Mjerumani. Wewe ni watatu ambaye pia unaweza kuachia comment yako hapo ukatuambia kwa kile ambacho amekizungumza chuma cha Mjerumani. Unatiki kwa 100%? Weka maoni yako hapo chini, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na usisahau kusubscribe, button iko hapo chini, subscribe, basi utakuwa wa kwanza kila ambapo tunakuletea update zetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kupata exclusive zetu. Udhamini mkubwa sana interview hii imepewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo sisi ndio saluni bora level za international, lakini tunatoa huduma kwa bei affordable. Tunachotaka kila Mtanzania, kila ambaye yuko hapa Tanzania aweze kupendeza. Tupo maeneo mbalimbali hapa Buguruni Rozana, tupo mkabala na kote za polisi, au unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, kwenye kona tu pale upande wako wa kushoto kuna saluni yetu. Lakini pia tuko pale tuko Kibada shule, mkabala na shule ya msingi Kibada, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Tuangoma kwa Sako. Unisex maana yake hapa tunatoa huduma kwa jinsia zote na kwa marika yote. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa watoto, kwa wanawake na kwa wanaume pia, mitindo ya kiasili ile, unajua na ile mitindo ya ile ya kisasa kabisa, yani mitindo ya kisasa pamoja na kuzingatia engo kwa bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda mitindo tofauti tofauti kama kuweka bleach, basi fika katika saluni zetu. Wale ambao wanajiuliza kwa Dar es Salaam utapata wapi huduma kwa bei nafuu, huduma ya ngozi, huduma safi kabisa kama ya scrubs za aina zote, huduma ya facial, huduma ya pedicure, huduma ya manicure, basi ipo pale JNR Mtita Unisex Saloon. Wale wadada ambao wanapenda kupendeza, tujawaacha mbali, tuna saluni pia pale Mtoni kwa Azizi Ali na pale Mikwambe Maliasili Kigamboni, kusuka mitindo yote trending na ile mitindo ya kiasili iko pale. Wanaopenda kubandika kope, kuweka kucha zile na wakaonekana nadhifu kabisa, kufanya bonding, kushonea weaving, lakini pia hata wale maharusi tunawapamba kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu sisi kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.